Habari.
Sawa.
Naendelea.
Naendelea vizuri.
Pole. Ngoja tucheki kidogo pressure. Naomba mkono.
Sarafina, umetoka wapi? Umetoka asubuhi nyumbani, unarudi saa 2 usiku eh? Na kwa nini simu yako haipatikani? Mwanzo imeita wewe, baadaye ukaja simu ukazima kabisa. Kwa nini?
Hivi ina maana kila niinuapo mguu nikwambie naelekea wapi?
Unasema?
Unataka nikwambie naelekea wapi? Hujanioa hivi, je ukinioa?
Sara, mbona umebadilika hivi? Nige majibu yaliyokuwa sahihi. Umetoka wapi Sarafina? Usiniuzi please, na kuomba.
Nimetoka kutafuta, wewe unashindwa kutafuta. Wacha bisi pauma nikutafutie uje kula.
Wewe unasemaje?
Unasubutuje kunyanyua mkono wako na kunipiga? We kama nani? Kama nani nakuuliza?
Kuwa na heshima. Unapata wapi ujasiri Sarafina mimi kuweza kunijibu upuzi upuzi wako? Mimi ni nani kwako? Kwa nini unashindwa kujua thamani yangu kwako? Kwa nini? Eh?
Naomba unisikize kwa makini. Hautakuja kuniona tena hapa kwako. Hautakuja kuniona tena hapa kwako.
Mimi kosa langu liko wapi sasa? Mtu ninamwelekeza aweze kuwa okay.
Pole. Haya, ugua pole.
Za saizi dokta.
Salama tu mama.
Za kazi.
Tunamshukuru Mungu.
Ni dokta, ni kipi kilichompelekea binti wangu kupata hilo tatizo? Au shida ni nini?
Binti yako hana shida kubwa, ila ni msongo tu wa mawazo ndio ulimpelekea mpaka ujauzito wake kuharibika.
Ndio dokta. Ndio. Sawa dokta.
Kwa hiyo amepungukiwa na damu nyingi pamoja na maji.
Sawa dokta.
Samahani dokta. Ni pia damu yangu ni group O. Vipi? Naweza kumsaidia?
Ndio. Group O inaingia mahala popote. Kwa hiyo itakuwa ni vizuri zaidi, utakuwa umeturahisishia kazi.
Asante mwanangu. Nashukuru sana kwa kujitolea mwanangu, kutolea damu.
Mama usijali.
Nashukuru sana.
Usijali mama.
Mungu aendelee kupa moyo huo huo.
Usinishukuru sana bwana.
Sawa mwanangu. Nashukuru sana.
Sawa.
Watu kama hao kujitolea ni wachache sana.
Ni kweli.
Una moyo.
Asante sana.
Sawa, sasa dokta, vipi?
Una moyo.
Niende odini ama?
Unatakiwa uende udini saa hizi tukacheke damu yako tutoe na tumwekee mgonjwa.
Basi mimi niko tayari.
Haya, shika.
Haya.